Angalie sana. Mimi siwalaumu kwa sababu ya tabia zao, kwa sababu mimi hata ukinipa filimbi na nina tabia ya usimba simba tawasaidia tu.
Lakini hata huyu refa wa juzi ambaye ametoka Morocco, inaonekana kuna baadhi ya watu wameanza lawama juu yake. Kuna matukio yametokea ambayo yalipaswa kuwa penalty, lakini hakutoa kuwa penalty. Ukirejea tukio la Diarra kumzuia Libasse Gueye na tukio la Ismail Toure kumzuia na kumchezea faulu, na baadaye ile faulu ikaonekana inaenda upande wa Simba, lakini ni wazi kwa picha ya marudio inaonyesha moja kwa moja alichezewa faulu Depu, lakini haya matukio yote yamefanya yawe matukio tata, lakini refari yote hakuyafanya kuwa penalty.
Sasa hapo nataka nikwambie kwamba haikuwa kwa ajili ya upendeleo, haikuwa kwa ajili ya, unaona tukio lile la kule ambalo kipa Diarra anakwenda kumkamata kumzonga Libasse Gueye, ambayo ilikuwa ni penalty, lakini aliamua kufuta kama kimawazo yake.
Kumzuia.
Tazama kule Ismail Toure naye anafanya makosa yanayoendana hivyo, ni kwamba yule hakuwa upande ule ambao tunaujua. Kwa mfano angalia, kwa mfano unamwangalia mtu kama Kayoko, gemu ile ambayo mpira umetoka nje, mpira unatolewa unaingia ndani, unakwenda tunafungwa, Simba Sports Club. Baadaye hizo hizo ni lawama. Angalia goli la Suleiman Mwalimu kule, baadaye unasema ni makosa ya kinini, ya kibinadamu. Sasa haya makosa ya kibinadamu ndio yamewafanya quality ya marefari wa kwetu waonekana wana kiwango cha chini sana.
Ni wazi juzi mlishaona kabisa Dar es Salaam Africans mshamkamata patamu kabisa, dakika zile hatimaye kamba zote wanachomoa Yanga. Ni quality ya hali ya juu kabisa ilionyeshwa na Simba na ni quality ya hali ya juu kabisa ilionyeshwa na Yanga, lakini iliwauma kiasi gani zile dakika Yanga kuchomoa goli? Maana goli mbili zilikuwa nyingi sana.
Yanga alidominate mchezo. Kusema ukweli kabisa wa wazi kwamba Yanga aliukamata mchezo tangu mwanzo. Lakini kimbinu Simba alifanya mbinu nzuri ya kuwatangulia kuwafunga. Lakini kwa kudominate mchezo Yanga alidominate kwa dakika zote. Lakini ni mbinu za wachezaji wa Simba kutafuta matokeo mapema.
Ni wazi tuseme kwamba zile goli wangekuwa wametangulia Dar es Salaam Africans zile mbili, tusingeshuhudia miujiza namna hiyo.
Ni mbinu ya Simba sasa hivi wana mbinu. Ingawa walikata pumzi mapema na baadaye walionekana wale watu kudominate mchezo kwa kiwango cha juu. Ni kwamba tayari Yanga alikuwa juu katika kudominate. Mimi nasema ukweli kutoka moyoni. Alidominate mchezo mpaka mwisho na ndio aliukamata yeye.
Na unaweza kuzungumzia kiwango cha mchezaji mmoja mmoja
Mimi ni msifu Clatous Chota Chama
kwa kufunga lile goli?
Hapana, sio kwa kufunga tu, kwa clear pass anazozitoa. Unajua Simba wanatumia zile flanks, wanatumia ni waumini wa kutumia mipira ya pembeni. Wanapokuwa wanapitisha mipira yao pembeni, Clatous anawekwa kwenye free range kwamba yeye anauchezea mpira na unamkuta Libasse Gueye anatoka kushoto, pengine anakuwa Eli Kibisa wala Mpanzu anatoka kulia na mwenzake kushoto, wanakutana pale juu pale unamkuta Ino Loemba. Unaona bwana, Sasa Simba walikuja kupoteana ni pale baada ya kuumia Anicet Oura.
Innocent Loemba.
Mipango ya mwalimu katika mipango ya katika mazoezi tayari alikuwa na fikra kwamba Anicet Oura atasaidia pale. Na unamkuta mchezaji kama Alassane Kante naye baadaye akaja Maodo naye akaja akaumia. Kwa hiyo
Lakini huyu Alassane Kante watu wengi sasa wameanza kupata na kigugumizi kwa sababu walimuona yuko benchi pale kama mchezaji wa akiba,
Alassane aliumia.
lakini benchi mechi ya juzi alikuwepo.
Hapana, mwalimu aliangalia labda kwa option ambayo anaona kwamba hana cha kufanya kabisa, anaweza akamuingiza mchezaji ambaye yuko kwenye 50-50 ya majeruhi. Ndio. Yule alikuwa kwenye 50-50 ya majeruhi, lakini mwalimu aliona aanze amuingize Maema. Maema naye amecheza, lakini ndio hivyo tena, wale walizidi katika upande wa kiungo. Young Africans walizidi kwenye kiungo, na kwa sababu Simba mipira yao mingi inapitia pembeni, unaangalia pale baada ya kiungo sisi kutokuwa kubaki Yusuf Ali Kagoma pale katikati, ambao kiungo kilizidiwa na kuonyesha huyu Shomari Kapombe kuwa anazidiwa zaidi.
Mzungumzie kidogo mchezaji ambaye muda mrefu sana wa Dar es Salaam Africans alikuwa majeruhi, lakini amerudi sasa kuwa covered, anaonekana kila akiingia ana potential kwenye kikosi chake. Kwasi yao yao.
Yao Kouassi Yao Yao kwanza ana control mpira vizuri, anacheza vizuri na anacheza wakati fulani kama kiungo, kama wing back, lakini anaingia wakati fulani kama kiungo pia, na anaisaidia, anaiassist team na anakaba na anakaa na mipira, yani ana sifa zote zile za kuwa mchezaji. Kwa hiyo siwezi kumnyima haki yake.
Simba ilianza bila striker kiongozi Selemani Mwalimu.
Ndio.
Ni tatizo kiasi gani timu ambavyo inaenda kukabiliana na timu kubwa inakosa striker kiongozi?
Hapana kuwa na force number 9. Sasa hivi mfumo wa sasa hivi model football ya duniani kote sasa hivi hawategemei sana kupata namba 9 asilia. Kwa hiyo force number 9 ndio mpira unaochezwa kisasa kwa sasa hivi.